Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Miti iko kwenye mashimo hayo. Wa huku mbele na nani kwenye picha, waliobaki tupande kwenye mashimo yetu kule kama kawaida. Mti huu anaopanda mstahiki meya ni mti wa aina wa mwembe. Tunaomba mkuu wa shule autunze vizuri.
Miti mingi sana, tumepanda maeneo mengi, na kama kweli hii miti yote itakuwa kwa mwaka huu, na niombe mwakani tukianza zoezi la kupanda miti tuanze kupita maeneo ambayo tumepanda mwaka huu, tuone hiyo miti ipo. Inasikitisha sana, tumepanda maeneo mengi ya taasisi, kwa mfano mashuleni, ambapo tuna uhakika wanafunzi tunao, vijana wetu. Unapokuta miti ile imekufa, unajiuliza maswali mengi sana. Hawa watu wanaopanda miti, kusema kweli, mgeni rasmi, wanajitolea, hawalipi kitu chochote. Na kila mahala ukienda, bahati nzuri nimeshiriki maeneo mengi, unawakuta watu ni wale wale, hawalipi kitu chochote, lakini anakuja kupanda miti kwako, alafu wewe unaona kama amefanya kazi ya bure. Hili jambo si sawa kabisa, na ndiyo maana nasema angalau mwakani tukisema tunaanza kupanda miti, tuanze kupita maeneo ambayo tulianza kupanda miti, tuone miti yetu ile tuliyopanda, je, ipo? Kama kweli imekufa yote, ili tulie na mtu ambaye tulimwachia ile miti. Tumepanda Kilakala, tumepanda Morogoro Sekondari na maeneo mengi ya taasisi tumepanda miti. Ni matarajio yangu tukute ile miti imekuwa, na hata kama tunataka kuongeza mingine, tuwe tunaiangalia ile ambayo tulipanda iwe inaonekana. Niwapongeze sana watendaji wa kata kwa kazi nzuri mnazozifanya, lakini bado leo mkaona hatuwezi kuacha, lazima twende tukashirikiane na wenzetu kupanda miti. Sasa niwaombe, kila mahala tunapokwenda kupanda miti, basi muwe mnajitokeza, tunakuwa pamoja. Unajua tukiwa na nyinyi ni kwamba hata miti, kwa sababu kila mahala tunapopanda kuna mtendaji wa kata, maana hiyo miti ikifa tutalia na wewe. Lakini nimpongeze sana mkuu wa shule, kuna miti ilipandwa tumeona ipo inakuwa vizuri, na maeneo kama haya mimi nina uhakika miti haiwezi kufa. Mahala kama Kilakala miti haiwezi kufa. Kwa nini ife na watoto wetu wako pale? Sasa tukikuta miti ile imekufa, mkuu wa shule, sisi tunalia na wewe kwa sababu tumekuletea mbegu umeshindwa kuitunza.